Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana, jana usiku kulikuwa na bata la kufa mtu pale Kidimbwi, ambapo tunaambiwa Zari pamoja na Jux waliweza kukutana pale Kidimbwi na waliweza kula bata ambalo kwa namna moja ama nyingine ninaweza kusema ya kwamba Zari amechafua hali ya hewa. Na tunaona ilikuwa katika Insta story yake, lakini baadaye alikuja akafuta. Video ziko kibao. Tunaona kuna nyimbo ambayo nani video ambayo inamuonyesha akiwa na jamaa mmoja ambaye inasemekana kwamba Zari pengine amepata mpya. Zari amepata mpopo. Amepata mpopo hapa akimaanisha kabisa kwamba kuna msanii mpya. Yani no, kuna mpenzi mpya. Kumradhi, amepata mpenzi mpya, na kwa namna moja ama nyingine ninaweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine Zari anamaanisha hichi anachokifanya. Sasa Juma Lokole ameweza kusema kwamba Zari kapata mpya. Huyu sasa mpopo. Wale wale wazee wa ngada. Jamani, wazee wa ngada. Mnajua nini maana ya ngada? Shusha comment yako then nitakujibu. Sasa tunaona kuna jamaa mmoja ambaye kuna namna moja ama nyingine alikuwa naye pia ametupia kinoma, amevaa miwani, amevaa saa ya gharama pale na glasi kama zote wakila mapiano. Sasa Juma Lokole anasema kwamba huyu ni mpenzi wake mpya. Au sio? Yani kama ufahamu, huyu ndio mpenzi wake mpya. Unajua Zari amejihusisha katika mahusiano tofauti tofauti na wanaume tofauti kama Diamond, tunaona King Bae na wengineo. Sasa anasema huyu ni mpenzi wake mpya, au sio bwana? Sasa kivumbi kimeweza kutibuka. Watu wanasema kwamba nini mama nini nini wewe unasemaje Juma? Mwingine kaandika mbona kafanana na Baba Levo. Mwingine anasema wivu utakuwa ila Zari lizuri. Niachie Zari wangu ale maisha. Haya, mwingine akasema kwamba wapendeza sana, wamependeza tena. Huyo ni Mario. Unajua katika pale Kidimbwi tunaona alikuwepo Mario. Mwingine akasema kwamba ila Zari ni King Solomon mwanamke. Haya bwana, akisema ni Mfalme Suleiman wa kike, kwa sababu tunajua zamani katika enzi zile za mababu zetu alikuwepo mfalme mmoja aliwahi kutokea na mfalme aliyekuwa na wake zaidi ya 700. Haya, mmoja anasema kwamba Suleiman, nilikuwa sijaelewa ujue, ushaelewa sasa, umeelewa, yani sijui kwa nini hakai nao private. Mwingine akasema kwamba angekuwa private jamani, anajua hawadumu alafu anawaanika. Haya, mwingine anasema kwa kweli ni huruma, anabidi sana kama nguo za ndani. Mwingine anasema wakamzagamwe mpaka maputo yaliyotuna matakoni ya pasuke. Of course hizi shape ambazo wanazijaza sasa hivi wadada zimekuwa gumzo town. Anasema kwamba amefanya surgery na ameongeza shape na muonekano safi kabisa. Mwingine anasema Juma wachana na hiyo story kabisa. Mwingine anasema Zari ana akili za maisha. Lafa she what life is what wakalia wivu mwenzao anapiga hela, watoto washakuwa wakubwa, she eat her money, no stress, sio shida zake. Kwa hiyo kama stress au kama ni shida, ni shida za watu wengine na wala sio yeye. Mwingine sema sio yeye, haifai apige picha na mwanaume, kwamba kwa hiyo haifai. Yani kwa hiyo mnasema kwamba hafai kupiga picha na mwanaume. Mwingine anasema kwamba hata sio mpopo, mbongo mwenzio babu kwao Iringa anaishi South, tumewakamata na uongo wenu usio na viwango. Kwamba ni mbongo anaishi South. Mwingine sema kwamba kila nikimwona na mtu apata, yani bongo bana, tumeshakuwa walemavu wa akili. Kwamba tukimuona mtu fulani especially mtoto wa kike akisimama na jamaa fulani, wengine tunaamua sasa ku connect dot na kusema kwamba Zari au mtu fulani na mtu mwingine. Maana yake hiyo imekuwa ni kasumba ya muda mrefu sana, na kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kimejengeka katika mindset za wengi. Mwingine anasema kwamba, mwingine akaandika kwamba mdogo wake wa Mwamvita kaona isiwe tabu miwani mba. Akasema jamani, mbingu ya Easter ni ngumu. Na mwingine huyu anakusanya vijiji vingi sana.
Zari sasa hivi kawa kama Sister P, anauza sura hadi na akina Mario wakina Mbalulu. Haya bwana. Mwingine akasema kwamba mwanamke na miaka mingi lakini ni peace, alafu kuna huyu wrong turn anaitwa Zuchu guy, yani Zuchu ni Zari akiwa mzee mbibi. Okay, kwa hiyo anazungumzia kuhusiana na Zuchu. Haya, mwingine akasema kwamba Zari mzuri jamani, basi kachelewa, maana unaachwa leo, kesho unaoga unarudi soko. Amesema wote hawajiamini hapo, yani kumove on ni raha sana. Mwingine akaandika kwamba okay, akasema Zari anadanga sana jamani, si heshima kwa mwanamke aliye na watoto watano. Yani tayari utashasema anadanga. Kwa hiyo ndio hivyo. Mwingine akasema ila wenye pesa na wazuri ndio wanakosaga wapenzi wa kweli, ila sisi sura za baba na hatuna kitu, mtu huwa anatubariki watu wa kudumu nao. Hakika Mungu hakupi vyote, akiwa na maana kwamba jiamini. Wale ambao wanaona wazuri, wana sura nzuri, wana pesa, wana mikwanja, hawapatagi wapenzi wa kweli. Always wanakuaga wana kwa namna moja ama nyingine wanapata watu ambao sio sahihi au sio sahihi, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kuna jinsi ambavyo au sio, inaonekana kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ana pesa kwa namna moja ama nyingine, na hii issue inaonyesha kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni kama hajapata mpenzi sahihi, hajapata mpenzi sahihi, na kwa hivyo basi ndio maana tunaona jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda, ni kwamba Zari the Boss Lady au sio, kwa jinsi mambo yanazidi kwenda ni kwamba anahangaika na huyu na huyu na huyu, au sio? Na kwa Juma alivyosema kwamba Zari amepata mpenzi mpya. Wengi hatuna uhakika sana, lakini kwa inavyoonyesha inaonyesha kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni kama bado mwili unadai, bado anadai bado, au sio? Bado mtoto mdogo kabisa, bado mbichi. Na lakini kingine ni kwamba alitoka Mwanza kugawa vitoleo vya kike, na baada ya hapo akaelekea pale Kidimbwi. Na tunaona alikuwa na washikaji kibao, Juma Jux, Mario kibao, walikuwa wana have fun, au sio? Wanakula ngoma, wakiwa wanakula bata. Ni kiukweli ilikuwa ni siku nzuri sana jana usiku, na ilienda kimya kimya, na hata kwenye Insta story yake tumeona ameweza kufuta hizo video, maana watu washazi download tayari. Washazi download na tayari video zipo. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi karibu sana kwa kuweza kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu.